Hii ni K News habari.
Nataka nitoe ufafanuzi vizuri sana kuhusu wanafunzi kwenda kujiandikisha. Ndugu zangu, nimesema hapo mwanzoni, nchi yetu inaongozwa kwa kuheshimu utawala wa sheria, na sheria iko wazi kwamba yeyote mwenye umri kuanzia miaka 18, haijalishi ni mwanafunzi, ni house girl, ni bodaboda, miaka 18 na kuendelea, ana haki ya kushiriki kujiandikisha na kushiriki kwenye uchaguzi huu. Kwa hiyo niwaombe wanafunzi wote sehemu zozote mlipo, wenye vigezo hivyo, mwende mkajiandikishe, wala msiogope kitu, wala haya maneno yanayosemwa kwenye mitandao kwamba eti siku ya uchaguzi wanafunzi hao wenye sifa watapigwa kipigo cha mbwa mwizi. Nimesikia hayo maneno. Naomba niwaondoe shaka, serikali ipo, nchi ipo na haki itatendeka. Kwa hiyo nawasihi wanafunzi wote wajitokeze kwenda kujiandikisha kwenye vituo vyao kote na watumie haki yao hii itakapofika tarehe 27 kwenda kumchagua kiongozi wanayemtaka. Na hakuna mwenye mamlaka kwenye nchi hii ya kumtisha mtu mwingine ama kumzuia asishiriki kwenye zoezi hili. Na kama watabaini kwamba anaenda kujiandikisha hana vigezo, aondolewe. Na hiyo sio mwanafunzi tu, wengine wanaweza kuwa sio wanafunzi lakini wana age under 18, waondolewe. Kwa wenzetu tunataka waje na argument, waje na hoja zenye mashiko, lakini wasitishe watu kuwazuia. Mimi naamini ninyi mnafahamu huko kwenye vyuo, kwenye mashule huko namna serikali hii ilivyotekeleza na namna ilivyowatendea wanafunzi. Kwa hiyo inawezekana labda upepo umebadilika, kwa sababu ukisema boom sasa mpaka wanafunzi wa hivi vyuo tunavyosema vyuo vya diploma. Diploma sasa Mama Samia amewapiga, wanakula boom, wanakula. Ukienda huko kwenye vyuo vikuu huko ndio usiseme, watu wanakula mikopo, mambo yanaendelea. Ukienda uboreshaji wa shule namna zilivyofanyika, haya mambo yote yako dhahiri tunayaona. Kwa kwanza kuwatisha na kuwanyima haki yao ya msingi ya kwenda kushiriki kwenye uchaguzi ni kuwakosea sana. Kwa hiyo naomba niwahakikishie, na serikali tunataka ichukue hatua kuhakikisha kwamba mazingira yanakuwa rafiki na kila mwenye sifa ya kushiriki kwenye uchaguzi akashiriki. Tukutane tarehe 27, nadhani tutakuwa na jambo la kuzungumza. Haya mambo ya mchakato kwanza wa sheria yenyewe ya Tume Huru ya Uchaguzi ni sheria ambayo imechakatwa, imepitishwa bungeni na imejadiliwa sana. Na sheria hii wote tuliisoma tukairidhia. Sasa ukiona umefika wakati wa shughuli, mtu anaanza kulalamika na anakuja kulalamika siku ya 6 au ya 7. Hii ni ishara tu ya kwamba maji yameanza kuzidi unga, ni hofu ya uchaguzi. Lakini mimi nataka niseme tume iko huru na iko wazi, na kama wanadhani wanayo malalamiko kwa mujibu wa sheria, waende kwenye tume hiyo na wapeleke hizo hoja zao, zitakuwa clarified. Lakini si kweli kwamba waliowekwa kwenye maeneo hayo wamewekwa na CCM. Kila chama cha siasa kimeweka wakala wake, na kimsingi tume, serikali ndio inayosaidia kuratibu zoezi chini ya tume ambayo ipo. Sasa uwezo ukasema unaenda kufanya zoezi hilo bila uongozi ulioko pale, sababu haki yako wewe kama chama cha siasa ni kuhakikisha kwamba wananchi wanaoenda kujiandikisha kwenye eneo lile ni wakazi wa eneo husika, na wakala wako yupo asubuhi mpaka jioni, anajiridhisha hawa wanaoandikwa hapa ni wananchi halali wa eneo hili. Sasa sidhani kama wakala yupo alafu kukawa na hizo complaint zingine. Hizi ni ishara tu za kwamba inawezekana labda uwezo wa kuweka mawakala kwenye vituo vyote hakuna. Lakini mimi naomba niwahakikishie CCM mkoa wa Mbeya tumeweka mawakala kwenye kila kituo cha kupigia kura. Kote tuna mawakala na wanakaa asubuhi mpaka jioni kujiridhisha kwamba hawa wanaokuja kujiandikisha kwenye hiki kituo ni wananchi na wakazi wa eneo husika. Kwa hiyo tunaomba na wenzetu watumie haki yao hiyo ya msingi ya kuhakikisha wanajiridhisha kwenye kila kituo kwamba wanaojiandikisha pale ni wananchi wa eneo husika, ili hii show iwe fair, ili tutakapofika tarehe 27 basi tuache wananchi waende wakaamue. Kwa nadhani ni mapema sana kuanza kutoa mlio, twende kazini. Chama hiki kina mfumo mpana. Sisi tunao viongozi kuanzia ngazi ya chini kabisa kule tunawaita wenye viti wa mashina, ninyi mnawaita mabalozi. Kwa kuanzia sasa tumeelekeza wilaya zote, kata zote, matawi yote, mashina yote, wenye viti wa mashina, mabalozi kwenda kushirikiana na viongozi walioko kule chini wa chama kuhamasisha kwanza wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi kujitokeza kwenda kujiandikisha. Lakini pili ni rai, tunasisitiza wawakumbusha wananchi wote waende wakajiandikishe. Zoezi hilo linaendelea Rungwe, linaendelea Kyela, linaendelea kule Mbarali, Chunya na hapa mjini. Kwa hiyo tumeendelea kujizatiti. Na nadhani hizi siku tatu zilizobaki mtaona mabadiliko makubwa sana, kwa sababu tumetoa hiyo hamasa tuende tukawakumbushe wananchi. Lakini wengine ndio wale walikuwa wanaamini kwamba walishajiandikisha wana kile kitambulisho cha kupiga kura.
Wengine ilikuwa ni ile hamasa tu, wanaamini kwamba wako bize na shughuli zao, kwamba kuna foleni ndefu. Ndio maana pale mwanzoni nimeanza kutoa ufafanuzi kwamba mambo ni rahisi sana, wala hakuna mambo mengi. Ni jina lako tu unaandika pale, unasaini, mawakala pale wanajiridhisha kama wewe ni mkazi wa eneo husika, basi wewe unaendelea na shughuli zako. Kwa hiyo niombe tena wananchi wote wa mkoa wa Mbeya tujitokeze, twende tukajiandikishe ili tarehe 27 mwezi wa 11 tuweze kujitendea haki kwa mujibu wa sheria. Kimsingi Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya tunaridhishwa sana na hali inavyoendelea, lakini tumeridhishwa sana kwa namna wananchi walivyojitokeza kwa wingi na hasa wana CCM kwa namna walivyojitokeza kwenda kujiandikisha kwenye daftari la mkazi. Mpaka leo ni siku ya 7, lakini hali kwenye mkoa wetu inaenda vizuri na wananchi wengi wanaendelea kujitokeza. Na hamasa hii inapelekea kwamba watu wanatamani kutumia haki yao ya kikatiba ya kushiriki uchaguzi wa kuwachagua viongozi wao. Sasa rai yetu Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya ni kuwaomba wananchi wote ambao bado hawajaenda kutumia haki ya kujiandikisha kwenye daftari la mkazi wafanye hivyo, kwa kuwa haki hii ya kujiandikisha kwenye daftari la mkazi itawapelekea wao kupata haki ya kuchagua viongozi wanaotaka kwenye uchaguzi utakaofanya tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka huu. Kwa hiyo tunaomba makundi yote wajitokeze, waende wakajiandikishe. Siku tatu zilizobaki si nyingi, lakini zoezi ni rahisi sana. Mimi mwenyewe nimetoka kujiandikisha leo. Yaani ukifika kwenye kituo hutumii hata dakika 2 au 3. Unataja tu jina lako na mawakala wa vyama vyote pale wapo, wanajiridhisha kama ni mkazi wa eneo husika, basi unaandika jina lako, majina yako matatu pale, unasaini, unaondoka. Kwa hiyo wasiwe na hofu kwamba ni jambo labda linalochukua muda, linapoteza muda, hakuna complication. Lakini jambo lingine ninalotaka kutoa ufafanuzi, wananchi tusije tukachanganya. Kuna wengine mpaka sasa hawaendi, wanaamini kwamba wao tayari wana vile vitambulisho vya kupigia kura. Hili ni jambo la msingi sana, naomba nisisitize. Zoezi hili ni tofauti na lile zoezi la kuwa na kitambulisho cha mpiga kura. Lile linaitwa daftari la kudumu la mpiga kura, na ile iko chini ya Tume ya Uchaguzi, na hili linaitwa daftari la mkazi. Kwa zoezi la tunalolifanya sasa ni ile kwenda kujiorodhesha moja kwa moja. Ukijiorodhesha kwenye kituo ulipojiorodhesha ndipo utakapotumia kupiga kura. Kwa ukiwa na kile kitambulisho utaweza kufanya. Lakini baada ya zoezi hili sasa, mwezi wa 12 uko mpango sasa, kama Tume Huru ya Uchaguzi mliosikia imetangaza kwamba tutakuja kwenye ile zoezi la kuboresha daftari la mpiga kura. Kwa hiyo niwaombe wana Mbeya wote tujitokeze. Lakini ndugu waandishi wa habari, pia jambo jingine, sisi Chama cha Mapinduzi tunaridhishwa sana na tumejipanga vizuri kwenye uchaguzi huu, na kama mmesikia baadhi ya vyama vya wenzetu wengine, kuna wengine wameanza kutoa kauli za kutisha watu kwamba wasiende kushiriki kwenye uchaguzi, eti kwamba ni wanafunzi ama la. Sasa jambo hili haliko sawa na hatuwezi kulinyamazia. Tunaongozwa na sheria. Kila mwenye haki ya kupiga kura kwa mujibu wa sheria, mwenye umri kuanzia miaka 18 na kuendelea, ni haki yake ya msingi kwenda kupiga kura. Kwa hiyo niwaombe wana Mbeya wote msiwe na hofu, jitokezeni mkajiandikishe, na ikifika tarehe 27 jitokezeni mkawachague viongozi mnaowataka. Lakini pia kwa vijana, wanawake na makundi yote, baada ya kujiandikisha, mchakato kwenye vyama vya siasa utaanza, na hasa kwenye Chama cha Mapinduzi utaanza wa kutafuta wagombea sahihi wa kwenda kushiriki kwenye uchaguzi huo. Naomba nitumie rai hii kuwasihi na kualika wana CCM wote kwenye kila eneo walipo kwenye mkoa huu kujitokeza kwenda kuchukua fomu, na baada ya kuchukua fomu kushiriki kwenye mchakato wa ndani ya chama chetu wa kuwapata wagombea. Na tutakapomaliza mchakato huo, naomba niwahakikishie wana Mbeya, CCM tumejipanga.
Hii ni Knews Habari.